Akasema watakuja Makristo. Makristo ni mtumishi yoyote anayefundisha uongo anaitwa Makristo. Maana Yesu mwenyewe haitwi Makristo. Sasa ikiitwa Makristo, wana mambo yao ya Makristo usiyoyajua ambayo si ya mbinguni. Watawadanganya wengi, hata wateule. Yamkini ni wewe umeshamjua Mungu wakakutikisa. Na Biblia inasema siku ile ya mwisho atakusanya kutoka pande nne za dunia zote, atawajua wale walio wake. Uwe unakaa Japani, uwe unakaa Kenya, unakaa Marekani, unakaa Rufiji, atakukusanya tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli ni maajabu ya Mungu, na Mungu ni mkuu kuliko wote.
Amen.
Nilikuja hapa nikiwa na hali mbaya sana. Nimeenda hospitali nikapewa vidonge, lakini nikasema vidonge havitoshi, mwanangu nipeleke tu kanisani.
Amen.
Kwa kweli nimekuja hapa tangu juzi na jana, nimeona mabadiliko makubwa. Mpaka nimetamani nisimame na mimi nitoe ushuhuda kidogo.
Amen.
Kwa kweli nitoka nyumbani nitaka kufia njiani, lakini mkono wa Bwana ulinisimamia na ukaniongoza katika njia niliyopitia mpaka nikafika.
Amen. Amen. Hallelujah.
Nimekuja hapa, baba akaomba, akanishika mkono. Huu mkono ulikuwa umekataa, siwezi kunyanyua juu, siwezi kunyoosha, lakini sasa hivi naunyoosha.
Amen.
Nikishika fimbo nasikia tu nijinyooshe, nijinyooshe tu, lakini kujinyoosha nilikuwa siwezi.
Amen. Amen.
Nilikuwa najikunja tu, nikilala najikunja, lakini siku hizi nanyoosha vizuri kabisa.
Hallelujah.
Kwa hiyo sifa na utukufu umwendee Mungu mahali ameketi.
Amen.
Naamini Mungu atafanya kazi.
Amen.
Sehemu zilizobaki naamini wanakarabati, itakuwa mziwa kabisa.
Usiogope. Amen.
Naomba Mungu anisaidie kwa maombi yenu, mzidi kuniombea Mungu aninyooshe kabisa viungo vyangu niweze kutembea.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hii miguu ilinianza mwaka 85. Nimeumwa kila sehemu, kila wakati, kila wakati. Nazunguka, nimezunguka kweli. Wanabii waliokuwemo wakaniomba 100,000, ni 400,000. Eti miguu yangu imezikwa na ng'ombe, haiwezi kutembea, nilete 400,000 waning'oe na ng'ombe hiyo watoe. Waliniokota shambani nilipokuwa nafanya kazi, wakaenda kunizika na ng'ombe hiyo. Sasa ng'ombe hiyo inalegea, karibu inalegea, ikimalizika kulegea na kuvunjika, nami nitakuwa nimeisha.
Amen.
Wakasema nilete 400,000 kama miguu ya ng'ombe, kila mguu laki laki laki. Nikaambia sina, nikaambia sina hela hizo, nina shilingi 100,000 tu. Wakasema 100,000 tutaombaje? Nikamwambia nabii huyo kwamba naomba uombe robo ya hiyo hela. Nikaweka shilingi 100,000 hapo mbele chini, wakaokota. Walikuwa wawili, wakaokota wakasema utafute 300,000 hapa tumetoa mguu mmoja wa ng'ombe, bado miguu mitatu, bado miguu mitatu. Ukileta hizo 300,000 tutamalizia. Nikasema sasa mguu wa ng'ombe mmoja umetoka, mbona wangu hujatoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu anafanya kazi.
Amen.
Na Mungu aliyenileta hapa, namshukuru mwanangu, alifanya vizuri kunileta hapa.
Amen.
Leo nimelala vizuri kabisa.
Amen.
Mgongo ulikuwa unawaka moto sana, mgongo ulikuwa unawaka moto sana na tumbo.
Mm.
Nikasema moto huu niachie nilale, unatoka wapi? Lakini Mungu ni mkuu. Daktari alisema moto huu unatokana na misuli Ya iliyokuwa inapitisha damu ilikuwa imejikunja. Sasa damu zinakuja kwa kasi, ndipo unasikia moto huo. Lakini nilipokuja hapa moto unaenda taratibu taratibu, unaishia, napata ufunguzi.
Amen. Amen.
Unaponya, unaponya Yesu. Unainua, unainua Bwana Yesu. Wainua Yesu, waponya Bwana Yesu. Wafariji, wafariji, wafariji. Wafariji Bwana Yesu. Watia nguvu Yesu. Warejesha Yesu. Wafufua, wafufua Bwana Yesu. Hebu tulia. Yuko mtu sasa hivi mguu wake mmoja anasikia kama moto unapita. Njoo, na huu mguu umekuwa ukikusumbua muda mrefu. Ni mtu mmoja tu. Njoo mara moja, maana kuna wengine wanafuataga mkono. Yule pale, yule ndio itakuwa mwisho wako kuumwa. Ni huyu. Rudisha ambaye sijampoint. Najua mna matatizo mengi, lakini wengine unapokaa na Bwana ukiimba, Bwana ananiambia pale, rudi mama, wakati mwingine subiri, mtaombewa. Umesikia? Nataka mjifunze kitu. Haleluya. Nikisema unaweza unakaa. Yaani Bwana ananiambia ona yule, ona yule. Ndio maana nilikuwa nakupampu uimbe. Bwana Yesu asifiwe. Hili tatizo ndio mwisho sasa kwa huyu mama. Ndio mwisho. Ukikaa hapa usiniangalie mimi, muangalie Yesu. Mimi si mtumishi wa buku 10 wa laki laki. Njoo njoo wa milioni ndio wanakuambia hao ni Wakristo. Mama, mguu unafanyaje? Eh? Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Mguu unafanyaje?
Mguu wangu unauma miaka mingi sana, unawaka moto, unauma maumivu, naacha hivyo hivyo miaka sana.
Unafanyaje? Sasa ni mwisho.
Amina Baba.
Na watu walizoea kuona unaumwa tu.
Ndio.
Sasa umekutana na Mungu.
Amen. Amen.
Yeye anaachia uzima.
Amen.
Nyosha mkono wako tu juu. Yesu akamshika yule aliyekuwa amekufa. Nami ninakushika mama, upokee uzima kwenye mguu wako katika jina la Yesu. Endelea kusafishwa eneo lile na mguu wako upokee katika jina la Yesu. Nikiunyanyua na kutengeneza, nikinyang'anya wachawi na majini na mapepo.
Unaweza,
Naona mguu sasa umerudi, chuma zikiondoka na magogo.
unaweza Bwana,
Naona moto ukiondoka, damu ikipita.
unaweza Bwana,
Naona ukisafishwa. Haleluya.
unaweza Bwana,
Hata sikia tena maumivu huyo. Mwacheni kwanza. Ukiimba kitu nataka ukae. Una ukimwi, yani anaweza unawe.
unaweza Bwana,
Kweli. Kabiashara kako unaona imebaki 2,000, ona limejaa. Njoo mwana wa Mungu, njoo. Bwana Yesu amemaliza, utasikia tena hilo tatizo.
Amina. Amina Baba.
Na kuanzia sasa, na Mungu atafanya mambo mengine mazuri sana kwako.
Amen Baba. Amen. Napitia magumu sana. Amen Baba. Amen. Amen.
Angalia mguu wako, cheki sasa. Tembea uangalie.
unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu,
Njoo. Njoo. Vipi?
Eh?
Imetoka kabisa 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 kwa jina la Yesu.
Umeachia kabisa. Yesu anaweza.
Amina, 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 amina.
Ninakubariki na zaidi.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu,
Right. Kuna mtu mmoja kitovu chake hapa kinavuta sana. Njoo, ni mwanamke, kinavuta sana huko upande huu. Njoo, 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 njoo. Tena una tabia ya kunyamaza kimya, kukaaga utoki. So wewe hapa. Wewe mweupe wewe. Ya. Kuna kitu kinavuta hapa. Unajua kuna watu wanajiona kama Mungu haoni.
wewe unaweza,
Kuna tatizo hapo.
Muda mrefu, lakini sasa hivi naona ikiendelea kupungua.
Sasa kwa nini uje? Uliogopa? Sasa Bwana analimaliza. Nyosha mkono. Jina lako nani?
Happiness.
Happiness. Kitovu ambacho wako watu waliojiunganisha na kitovu chako na maisha yako, mwili wako unabaki na mateso na baraka zako wakishare mwisho. Shangilie Bwana Yesu.
unaweza, unaweza,
Za Bwana. Hata wewe ambaye mapafu yameoza leo yatakuwa mapya.
unaweza, unaweza Bwana,
Ninaona kinachofanyika.
unaweza Bwana,
Hata una TB.
unaweza Bwana,
Nauma nini? Eh? Toa sauti besti.
Hapo pananiuma.
Panaumaje?
Pale nikikaa siwezi
Wewe tutatembea na wewe tu hivi. Tukirudi imeisha.
unaweza Bwana, unaweza,
Bado kidogo, bado. Natamka muunganiko pale. Hebu sikiliza ile eneo tena.
unaweza Bwana,
Jikague. Eh? Mbinye. Wewe mbinye mwenzako. Hakikisha.
unaweza Bwana,
Eh? Kakae.
unaweza Bwana,
Unauma nini? Eh? Eh? Oh. Niangalie. Pia kuna nguvu nyingine ndani yako inayokutesa wakati inaondoka, na kuna sehemu iliyogawanywa maisha yako yakirejea. Njoo! Shangilie Bwana Yesu. Atakuwa mzima sasa huyo. Haleluya. Unaweza.
unaweza Yesu,
Unaweza.
unaweza,
Unaumwa nini?
Nasumbuliwa na tumbo, nasumbuliwa na tumbo la uzazi.
Eh? Tumbo la uzazi linafanyaje?
Inauma.
Sasa wewe twende tu.
unaweza Bwana,
Niangalie.
unaweza Bwana,
Unapokutana na Yesu anaachia uzima. Niangalie mwisho. Oh. Wewe hapo hatuwezi kwenda wote pamoja.
unaweza Bwana,
Sema mara moja, nini mbaya?
Naumwa mgongo.
Mguu
Mgongo na kiuno na huku sehemu za kwenye mbavu.
panaumaje?
Inauma.
Kivipi?
Inauma, inauma, lakini kuna saa naumwa mpaka siwezi.
Sasa hivi nauma? Yes! Shangilie Bwana Yesu.
unaweza
Najua. Unaitwa nani? Helen. Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu. Kuanzia sasa miguu yako, utumbo, nyota, viko vitu vilivyofunguliwa tayari. Uhai wako walishanyang'anywa wasikuue, na wengine wanaokufuatilia na waliokufungaga, naona Bwana akiwaangamiza katika jina la Yesu. Miguu yako ikirejeshwa. Tulia, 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 miguu inaumbika. Hata figo naona ikisafishwa, kibofu cha mkojo, kwa jina la Yesu. Ni mwisho. Utabebeshwa mzigo tena kama punda katika maisha yako kuanzia sasa. Bwana ameutoa. Na chini ya mguu wako ninarejesha nyayo. Narejesha nyayo. Rejesha mgongo uwe mzima. Na kwenye kitanda chako mapepo yalipokaa kulala na wewe usiku na mchana, jeshi la malaika liende likawateketeze. Ukalale kwa furaha katika maisha yako na nyumba yako, mahali popote dunia nzima. Ndivyo ilivyokuwa. Na mauti, presha, sukari ninairejesha, na damu yako ninaisafisha kwa damu ya Yesu. Nguvu zilizokufunika sasa hazipo juu yako tena. Upako wa Mungu kufunike na neema yake. Amen. Ndio imekwisha. Jicheki, jikague, rusha mguu pia mkague. Jikague. Hakuna kutoka hapa. Hapa uzui mbuzi kwenye gunia. Vipi? Niangalie bwana, mfanyie Yesu. Mfanyie Yesu. Shetani utanikoma. Ukifanya hivi ndo anakoma shetani. Wewe fanya, kuna vitu unafanya kwenye roho. Na kutembeza kwenye baraka zako, niangalie. Baraka zako zitembee. Endelea kufanya hivi. Maisha yako, magari zako, mali zako zitembelee. Na fungua, fungua kila mahali kwa jina la Yesu. Hey! Hallelujah. Mapepo, majini, waganga, we mwanaume na kata miguu. Unajua unaweza kuwa unaumwa, kumbe ni mtu anakuchomea chomea tu vitu na mwili kweli utauma. Sasa mimi nasema rudi huko. Oh, hallelujah. Mama, nini mbaya?
Mgongo, lakini siumwi sana. Sasa ndo naumwa mpaka kawaida.
Vimekula mpaka wapi?
Mgongo mpaka magoti. Saa ingine nikitembea, nikiamka asubuhi mpaka naenda kufanya mazoezi ndio nitembee.
Nakwambia hivi, Jumapili kesho uje ukamtukuze Bwana, kwa sababu tatizo halitakuwepo tena. Nilipokuwa napita naambiwa muulize huyu, na mimi natii, nyosha mkono, uzima wake uingie kwenye mgongo wako. Walipokuwa wakihama, sasa wasihame tena, na uzima niangalie. Moto ni Yesu. Sasa moto unaingia ndani kusafisha, na uzima, ugonjwa unaondoka. Ondoka! Mgongo ninauleta, naondoa plastiki, migongo ya plastiki, mgongo wa plastiki. Nami nasema hautakufa sasa. Utatembea, utabeba maji, Kwa kichwa ukipenda, na maisha yako yawe mepesi. Mikono iliyokuwekea Makristo ninaiondoa. Jiwe haliwezi kukaa juu ya jiwe, lazima maombi mabaya mtu aliyeombewa na Makristo tung'oe. Bwana apite, siogope, limekwisha. Piga pilipili, yani ni wewe tu. Na cha kwanza angalia kwanza mgongo tena kama liko minye mwenzako, wagonjwa wachekiane, hata mahospitali wanapendana.
Namwambia minye kwa huku mbele.
Moja moja
Haiumi tena.
We minye bwana.
Haiumi tena.
Muda gani imekusumbua? Imekusumbua muda gani?
Miaka mingi sana.
Miaka mingi. Walikulogaga wakakuiba na vitu vyako, maana wewe ukifanya kazi yani una kibali cha kufanikiwa, kila jambo ukifanya la jibu. Sasa kusema tumlaze chini, wakaiba nyota, lakini ulikuwa unakwenda tu unamwangalia Mungu, unamwangalia Mungu. Hey, na Bwana amekuponya. Salama. Shetani kakunyang'anya mtoto huyu, majini, mapepo na mizimu, na mama miguu yake inaendelea kuifungua.
Kwa Yesu
Shida iko kwa wote wawili. Mlete na mama hapa,
nashangilia
sogezee hapa. Wachawi inawanyang'anya mtoto huyu, na wanyang'anya baba yake, na wanyang'anya mama huyu, na wanyang'anya kitovu chake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa Yesu.
Ndio maana Yesu akasema watoto waweke wakfu, wakaja Makristo wakabadilisha. Sasa mtoto huyu hatalogeka tena, na mama huyu hatalogeka tena, atakuwa mzima, atafurahia maisha yake. Ninaona akishika mtoto, akifurahia, akiondoka na akili yake bila ya mapepo tena. Pokea mtoto wako mama, na Bwana akubariki. Akasema watakuja Makristo. Makristo ni mtumishi yoyote anayefundisha uongo anaitwa Makristo. Maana Yesu mwenyewe haitwi Makristo. Sasa ikiitwa Makristo, wana mambo yao ya Makristo usiyoyajua ambayo si ya mbinguni. Watawadanganya wengi hata wateule. Yamkini ni wewe umeshamjua Mungu wakakutikisa. Na Biblia inasema siku ile ya mwisho atakusanya kutoka pande nne za dunia zote, atawajua wale walio wake. Uwe unakaa Japani, uwe unakaa Kenya, unakaa Marekani, unakaa Rufiji, atakukusanya